Anasema akaweka kichwa chake kwenye mapaja yangu, fasami'tu minhu atitan ghatitan, nikamsikia Mtume sauti. Hajawahi Bi Aisha kumsikia Mtume akilala anatoa sauti. Hii sauti ni ishara ya kwamba mtu amechoka sana. Hata wewe ukichoka sana, hata kama si kawaida yako kukoroma wakati wa kulala, utasikia mtu anakoroma, ujue amechoka taabani. Basi anasema nikaisikia sauti kutoka kwa Bwana Mtume, lam asma'hu min qablu, sijawaipo kuisikia sauti hiyo. Mara yake ya kwanza kusikia sauti. Watu wanalala barabarani kabla hawajafika majumbani mwao, wakati Mtume ameshamaliza, ameshaeka upanga wake, fadakhala yaghtasil, akaingia akawa anakoga. Wakati anakoga Rasulullah, akaja sahaba anaitwa Duhuya, akagonga mlango. Duhuya anagonga mlango, akafungua Bi Aisha. Bibi Aisha anamuuliza, madha turidu ya Duhuya, unataka nini? Akamwambia, nadi Rasulallah. Aisha, mwite Mtume. Asema innahu yaghtasil, Mtume kachoka. Duhuya, vita hivyo vilikuwepo kote, wewe unataka nini? Ondoka zako, mwache Mtume apumzike. Duhuya akasema, nadi, nakuambia mwite. Kwa mara ya mwanzo Bi Aisha akaona sahaba huyu mkaidi. Mimi nakuambia Mtume amechoka anakoga, wewe unasema mwite. Nadi, nakuambia mwite. Bibi Aisha akasema lazima kuna jambo very serious. Akarudi akamwambia Rasulullah, inna Duhyata yad'uk, Duhya anakuita. Bwana Mtume akaja haraka haraka, kumbe hakuwa Duhya. Karudi kwa Bibi Aisha akamuuliza, madha raaiti ya Aisha tu, umeona nini mlangoni? Akasema raaitu Duhya. Akasema ma huwa biduhya innahu Jibril. Hakuwa Duhya Aisha, alikuwa Jibril, na ananiambia awaqad wada'ta silahaka ya Muhammad. Muhammad, ina maana umemaliza kupigana? Ananiuliza. Nikamwambia ndiyo, vita vimeisha. Akasema la, innal malaikata lam tada aslihatahum ba'd, malaika hawajaacha, wana silaha mkononi, wanakuambia idhhab ila Bani Quraidha, nenda kawapige vita sasa Bani Quraidha, wahaini waliovunja mikataba wakaleta balbala, na wasubiri na wao balaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaukamata upanga wake akanadi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, anawaambia Waislamu, man kana samian mutia, kama yupo mtu anamwamini Mungu na siku ya mwisho, ananisikiliza na ananitii, nasema hivi, fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha, asisali sala ya alasiri ila akaisali katika majumba ya Bani Quraidha. Jibrili amekuja ananiambia tuondoke. Watu waliofanya uhaini wakavunja mikataba, wakadharau desturi na katiba, wakamtukana Mtume, wakawasaidia makafiri, wakati ni raia wao wa nchi hii, wanataka kutiwa adabu. Twendeni na msisali alasiri. Kwa umuhimu wa hili jambo, asisali mtu alasiri hapa akaswalia huko huko. Ilikuwa ni wakati wa alasiri, ndugu zangu. Masahaba wakanyanyuka mbio, wanaelekea katika majumba ya Bani Quraidha. Wakati wa alasiri ukapotea, ukawa unamalizika. Kundi katika masahaba wakawaambia, jamani, mnajua kwamba wakati unapita wa sala, sasa tufanye nini? Nasema falnusalli huna, tusalini hapa njiani. Wakasema tutasalije hapa na Mtume amesema tukasali kule katika majumba ya Bani Quraidha. Akasema nyinyi hamkumfahamu Mtume, kwani hamkusikia kauli ya Mtume zamani alikuwa akisemaje? Afdalul ibadati as-salatu liwaqtiha, sala kwa wakati wake ni ibada bora. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Mtume ada yake ikifika wakati wa sala iswaliwe. Kwa hiyo lile neno la kusema asisali mtu ila Bani Quraidha, maana yake nendeni haraka. Wakalitafsiri nendeni haraka.
Lakini wakati wa sala ukifika pahala popote salini, msipoteze wakati wa sala. Kundi hilo. Kundi la pili likasema, nyie ndio hamkusikia vizuri. Mtume kasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, neno kwa neno twendeni, yule anayemwamini Mungu na siku ya mwisho, fala yusalliyanna al-asra, sisali alasila fi Bani Quraidha, kaiswali Bani Quraidha. Sasa mnatafsiri nini hapo? Yakawa makundi mawili, kundi likaamua kusali njiani, kundi likasema hatusali sisi, tutasali kule kule alikosema Mtume. Mpaka magharibi imeingia ndo wamefika kule, wakasali alasiri wakati wa magharibi, kwa sababu Mtume kasema tuiswali hapa, hata ikitoka nje ya wakati tunafuata yale maneno. Sasa hii ni vita vya Khandaq kweli, lakini hapa ndipo walipochukua wanachuoni wote ijtihadati na ikhtilafu. Ikhtilafu kwamba kumbe zinatokea hata wakati wa Mtume mwenyewe yupo. Kama kuna watu walikuwa hawakupaswa kukhitalifiana, basi ni masahaba hawakupaswa kukhitalifiana kama ingelikuwa hivyo, kwa sababu Mtume yuko pamoja nao. Lakini nao pia walikhtalifiana tena mbele ya Mtume. Sikwambii sisi huku, sijui karne ya ngapi hii, lakini ile karne bora pia walikhtalifiana, kwa sababu maneno yatakaposemwa tu watu huanza kuyatafsiri tafsiri. Mara nyingine unaweza ukasema neno kwa njia nzuri kabisa, lakini wenye kutafsiri wakakutafsiri vibaya. Jamaa huyo anapenda kutukana, ndo nini alivyosema maneno haya? Unaona, kwa sababu wewe mwenyewe una tafsiri zako. Mimi nimesema neno sahihi, wewe umeligeuza, unacheza na maneno. Hii ni kawaida ya maneno, na mara nyingine maneno, hata lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa haqiqa wal majaz. Alhaqiqa wal majaz, hakika ya kitu na majaz. Unapopita ukasema raaitu asadan ala almimbari yakhtub, nimemuona simba juu ya kiriri anazungumza. Haya maneno ni majazi, simba hasemi. Kwa hiyo haya ndio yanachukuliwa tafsiri. Haya unaweza ukaleta tafsiri kwamba kamuona mtu shujaa akisema sauti yake na namna alivyokuwa kama simba, ndio majazi. Lakini maneno pia ya kawaida mara nyingine watu huyatafsiri tafsiri, kama maneno haya watu wameyatafsiri kwamba Mtume lengo lake watu wasiende kwa uvivu uvivu, waende haraka. Kwa hiyo sisi tumefanya hivyo kusali huku njiani, kwa sababu lengo la Mtume hapendi sala itupwe wakati wake. Wale wakasema hapana, sisi tutachukua kauli ile ile dhahiri yake, nyinyi mmechukua batini na undani wake, sisi tunachukua dhahiri yake. Kwa hiyo hadithi zote za Mtume na Qur'ani na nusus ziko aina hii. Ukiona watu wanakhtalifiana, wanakhtalifiana kwa sababu kuna watu wamechukua dhahirun nas, vifungu dhahir dhahir, na wengine wamechukua batinun nas, undani wa kifungu chenyewe. Wengine wamechukua nje nje kwa sura ilivyo, wengine wamechukua mpaka ile krimu yake, kiini chake ndani yake. Ndio ikhtilafu zimetawala. Ndio ukasikia sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Hadithi hiyo hiyo moja inatafsiriwa kimataifa, inatafsiriwa mwandamo wa miji iliyokuwa karibu na wewe. Maneno hayo hayo ndio hayo hayo, kwa sababu kila mmoja kafahamu kivyake. Sasa wewe usije ukawatukana wenzako ukawa una lazima wakufuate wewe rai yako, au ukawatuhumu kwamba hawafahamu hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyote mmejitahidi, na mwenye kujitahidi akapata upata ujira mara mbili, atakayejitahidi akakosa upata ujira mara moja wa ijtihadi yake. Mtume alisema nini alipoambiwa kuna watu walisali njiani hawakufuata amri yako, maneno yako? Na alisema nini alipoambiwa watu hawakusali alasiri kwa wakati kwa maneno yako, wamekuja kusali magharibi? Mtume wote wawili hakuwalaumu. Wanasema falam ya'naf lam yalum ar-rasulu haulai wala haula, hakusema nyie kwa nini mkasali njiani, wala hakuambia wale kwa nini nyie mkapitiliza mpaka ikafika hata magharibi. Hakulaumu kundi katika makundi haya, kuonyesha kwamba nyote mko sawa, Nyinyi mmechukua dhahiri ya neno, wale wamechukua batini ya neno, na nyote wawili mmesibu. Na hivi ndivyo zilivyokuwa ikhtilafu kwa wakati wa masahaba. Ikhtilafu, ndugu zangu, ni kitu cha kitabia katika maumbile ya Mungu. Wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwan, majabali kuna rangi nyekundu na nyeusi na nyeupe, wa gharabibu sud, na mengine meusi sana. Yote ni maumbile haya. Wa minan nasi wadawabi wal an'ami mukhtalifun alwan, na pia katika watu na viumbe vingine kama wanyama na mimea pia imekhtalifiana rangi zake. Huu ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Hata malaika walikhtalifiana, sio mimi na wewe tu tukakhtalifiana, malaika pia walikhtalifiana. Yule mtu aliyeua watu 99 alipoona amechoka kuua, akataka kurudi kwa Mola wake, kenda kwa mtu alim, shekhe, akamuuliza shekhe, na kuuliza, laqad qataltu 99 au 99 nafsa, nimeua watu 99, hal min tauba, je, naweza nikakubaliwa toba yangu? Akasema la, tena ondoka nisije nikalaaniwa pamoja na wewe. Na umeua watu 99 unataka toba, nenda, la tauba la, huna toba. Akasema basi bora nikukamilishe wewe wa 100, maiti idadi hii ya 99 inanikera bado. Akaongeza mtu wa 100. Kisha akafikiri, akaona mimi nafanya makosa tu, akaenda kwa shekhe mwingine, akamwambia shekhe, nimekuja ujaji wako, sema je, mimi nimeua watu 100, ipo toba? Shekhe akamwambia ipo, naam, haraka haraka, ipo toba, ipo naam, lakini shart an takhruja min hadhihi al-ard allati irtakabta alaiha al-jaraim ila ardhin ukhra lam turtakab alaiha al-jarima, nenda katika ardhi ambayo hukufanya dhambi ukatubu huko. Hapa hapakufai, fanya hijra. Akasema alhamdulillah, akaondoka. Njiani mauti yakamjia kabla hajafika alikokusudia. Alipokufa, sisi sote tukifa, wanakuja malaika special ambao ima ni wema, yani malaika wa wema au wa adhabu. Yule mtu akiwa mtu mwema, wanakuja malaika wa watu wema, wanamchukua mtu wao. Akiwa yule mtu muovu, wanakuja malaika zabani ya wale wa motoni, wanamchukua mtu wao. Sasa malaika wenyewe walipomwona huyu mtu kishakufa, walichanganyikiwa, hawajui ni mwema au ni muovu. Wakashuka wote, wakafika malaika wa wema wanamchukua, malaika wa uovu wakasema la, huyu wetu sisi. Wasema wenu nyewe vipi? Wasema naam, innahu qatala mi'ata nafs, kaua watu 100 huyu, vipi mnamchukua nyie? Malaika wa wema akasema la, innahu kharaja taiban, huyu alikuwa kishakusudia kutubu, anaondoka na kwenda kutubu. Wanasema lakini hajafika. Kwani kafika? Hajafika alikokusudia, bado yuko katika ardhi ile ile alotenda makosa. Kwa hiyo hajafika alikokusudia. Kwa hiyo huyu wetu sisi, kuni hizi. Wale wakasema haiwezekani, huyu mtu nia yake ilikuwa ni kutubu, na Mwenyezi Mungu anamwandikia mtu kwa nia yake, kwa hiyo huyu wetu. Wakakhtalifiana. Tizama, malaika wanakhtalifiana. Ndio wanachuoni kusema hata malaika walikhtalifiana. Ikhtilafu. Mmoja wao akasimama akawa hakimu, akasema pimeni kati ya ardhi mbili, ardhi aliyofanya ubaya na ardhi anayokusudia kwenda kutubu. Ikiwa ardhi aliyofanya ubaya ameshaimaliza kiasi kikubwa, amebakisha kidogo tu kuingia katika ardhi nzuri, huyu atakuwa mwema. Na ardhi ambayo amefanya ubaya ilikuwa bado ni mbali, wala hajaikata masafa, lakini kwa sababu ya nia yake ilikuwa ni kutubu, Mwenyezi Mungu akaijalia ile ardhi ikajikunja, ikawa kule anakokwenda kutubu kumekuwa karibu kuliko alikotoka. Kwa hiyo akawa katika watu wema. Mwenyezi Mungu akamjalia akaingia katika nia, innamal a'malu binniyat.